By the name of the Lord. Sasa anasema watu hao ambao wameitwa kwa jina langu, sasa anasema kuna standard ambazo ameziweka, na moja kati ya standard anasema wakijinyenyekesha. Alafu anasema sio tu wakijinyenyekesha, anasema na kuomba. Maanake there is a point ambayo Mungu anataka kukuona, unamwambia Bwana, ninaomba unisaidie. Listen to me. Hata kama unaweza, kuna mahali ambapo Mungu anataka umwambie Bwana nisaidie. There is a time, kwa mfano wanafunzi, unaenda kufanya mtihani, anasema unaweza kabisa, naweza kabisa. Umewahi mitihani unaosema naweza ndio unatoka umefeli? Kwa sababu huoni haja ya kwamba unamhitaji Mungu kwenye hilo eneo. In any place, mahali popote, hata kama unaweza kiasi gani, ikishafika point ukaona kwamba haumhitaji Mungu, ndio utatoka na sifuri hujawahi kuitazamia. Hata kwenye ndoa, kuna hata ambao anasema sasa hizi nimeshapata hii ndoa, anaenda akiwa na waka na hiyo ndoa, anashangaa anatoka patupu, hamna ndoa. Kwa nini? Kwa sababu alishafika mahali ambapo aliona amepata na akaanza kumwacha Mungu. Kumbuka, chochote kile unachokipata kwa kadri unavyoendelea mbele sana, lazima kikurudishe kwa maombi. Listen to me. Kinachopatikana kwa maombi kinatunzwa kwa kanuni za Mungu, na moja kati ya kanuni muhimu za Mungu ni kanuni ya maombi. There is a lot of principle to preserve things. Of course, maombi si kanuni pekee. Naomba nirudie tena. Maombi si kanuni pekee ya kutunza vitu vya Mungu. Kwa mfano, ulimwomba Mungu akupe ndoa, hautaitunza kwa maombi pekee yake. Pia utaitunza ndoa kwa kupika chakula kizuri, si ndivyo? Utaitunza ndoa kwa kumpokea mume vizuri anaporudi nyumbani. Kinachopatikana kwa maombi kinalindwa kwa kanuni za maombi, kanuni za Mungu. Na moja kati ya kanuni za Mungu ni pamoja na nini? Na maombi, lakini si kanuni pekee. Unaweza kuwa unaenda magotini unapiga shagaraba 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 shagaraba, unaomba unaomba unaomba, afu unarudi unatukana tukana, unashangaa unaachwa pamoja na maombi. Sasa sio kwa sababu hakuzingatia kanuni ya maombi, lakini kuna kanuni zingine uliziacha. Unapaswa kuwa mshauri mzuri. Kwa unaweza kuwa ni mwombaji mzuri lakini mshauri mbaya. Ikifika tu mahali pa kushauri unamwambia huyu tu mjinga mjinga huyu achana naye. No, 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 no. Kumbe ulipaswa kuwa ni mtuliza dhoruba. Haleluya, watoto wa Mungu. Anasema watu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha, and then to pray. Na ndio maana maombi lazima ya kuongezee hekima ya kimungu. Hebu sema hekima. Hiyo sauti ni ndogo, inavunja moyo. Hebu sema hekima ya kimungu. Hebu sema tena hekima ya kimungu. Sema tena hekima ya kimungu. Sema tena hekima